Nafsi yangu nilikuwa natamani katika maisha yangu ya uongozi hiki kitokee. Nashukuru Mungu kimetokea. Lakini sitamani kutokea mara moja kama ilivyotokea. Nataka iwe endelevu. Katika mazingira hayo ya endelevu, kwenu kama kutakuwa na mzigo wa kugharamia kikao, nitagharamia mimi mwenyewe. Ima kuongea na dada zangu hawa wadogo zangu, ima kuongea na marefu. Swala la mpira ni kiwanda kikubwa sana. Leo mimi nisiposimama vizuri hawa wadogo zangu wa kike, naenda kuhatarisha maisha yao. Nikiruhusu mambo mengine tofauti yaendelee wilaya ya Temeke, nahatarisha vizazi vyote vinavyokuja. Itakuwa lile tatizo limekomaa sana na limeota mizizi. Kwa hili niwapongeze sana na ninawaahidi, yaani kikao chochote mtakachokitaka, mimi kama mwenyekiti niko tayari kukisimamia na kukigharamia ili kifanyike. Nimeona hiki kipeperushi hapa juu tu kwa namna moja au nyingine kimejitosheleza sana, endapo utajipa muda wa kufuatilia. Wanasema zuia, pambana, elimisha, tokomeza. Tukiwaangalia kwa jinsi mlivyo, tunaweza tukawaangalia mmekuja kutuelimisha, lakini kwa namna moja au nyingine mmekuja kuzuia. Lakini kuna wakati mtakuja kivingine kwa maana ya kupambana. Ndiyo swali la msingi la mwenyekiti wangu wa chama cha Marefu. Mnapambanaje? Alikuwa anataka hapa juu hapo. Nimejitahidi sana kuzungumza hiyo. Mimi ni mwenyekiti wa TEFA. Unapokuja kuniletea elimu, nikielimika nataka niwe sehemu ya kuelimisha, ya kupambana na ya kuzuia. Eneo la rushwa ukiliangalia ni neno dogo, lakini ni kubwa sana. Rushwa hii wakati mwingine usiiangalie kwenye ngono, usiiangalie kwenye kutoa kitu kwa maana ya pesa, lakini urefu wake na upana wake wakati mwingine hata kwenye kupanga matokeo. Leo natakiwa ichezwe timu fulani na timu fulani, lakini kwa sababu tu unahisi timu hii ikicheza itapoteza kitu fulani, ngoja ichezwe mechi fulani kwanza ili baadaye ije hii fulani asaidiwe. Hiyo nayo ni rushwa ya kupanga matokeo. Mimi katika mazingira hayo pia naona kwa namna moja au nyingine hata wachezaji wanaokwenda kucheza uwanjani wanasajiliwa hao. Kama huna kumbukumbu vizuri, anaweza akaja mtu mwingine akatengeneza mazingira, mchezaji aliyesajiliwa timu A, kwa kuwa huna kumbukumbu vizuri, akaenda kucheza timu B. Kitendo kile huyu anayefanya ima kwa interest zake au atakuwa amenunuliwa. Kwa hiyo tunatakiwa tuende tukaikomeshe rushwa, si kwa maana nyinyi kuja tu kutoa elimu, wakati mwingine hata vitendea kazi vya ofisi. Mimi kama mwenyekiti wa TEFA, wakati nazindua ligi yangu leo, kamera iko wapi ile afisa habari? Ndoya, kamera iko wapi?
Yuko.
Hii hapo kamera. Hizi kamera hizi nimezinunua leo, zina siku ya tatu. Wachezaji wote watakaokuwa wanacheza pale, timu itakuwa inapigwa picha ili mchezaji huyo wa timu A asije akatumika tena kwenye timu B. Sijui kama mnanielewa vizuri. Nawezaje kudhibiti hiyo hali? Lazima taasisi ninayoiongoza niwe kwenye database makini. Kwa hiyo taasisi ya TEFA inawezekana kwa namna moja tunakwenda kuzuia, lakini nimefungua mlango mwingine wa ajira kwa kumchukua huyu kama afisa habari wa TEFA. Kamera hii tumeinunua sio chini ya milioni 5. Ina taa, ina stendi, ina kila kitu. Ina siku 3 toka ianze kutumika. Kama haitoshi, hawa wachezaji hawa wanacheza mechi pale uwanjani. Mchezaji anaumia. Technically, wakati wa kumchukua yule mchezaji kumuondoa uwanjani akatibiwe nje, unaweza ukaona mchezaji amelazwa kwenye stretcher anaanguka. Ule ni mchezo wa kupoteza muda ili timu fulani ifanye nini? Ishinde. Tunataka watu washinde kwa uwezo, sio kwa tekniki kama hizo. Wakati mwingine kama huna stretcher, inabidi watu wakimbie wambebe yule mtu, kitu ambacho hatuendi sawa. TEFA nimenunua stretcher. Iko wapi ile stretcher?
Naomba muitoe, itoeni, itoeni. Itoe Gaspar hiyo stage. Ikunjueni kutunza hizo kumbukumbu vizuri. Si kama nimenunua kamera tu kwa kumkabidhi, nimemnunulia na laptop mpya ili data zote ziwepo humu. Kwa hiyo hata nyinyi wakati mwingine si kwa maana ya kuja tu, mnaweza mkatufuatilia hata kwenye mitandao. Tunaiendeshaje TEFA? Tunafanyaje uongozi wetu? Tuna control vipi haya mambo? Kama haitoshi, mwenyekiti wa marefa na yeye anapanga ratiba. Marefa kama ulivyosema, inaweza ikawa hivi, ikawa hivi. Umetumia eneo kubwa sana kuzungumza na marefa kwa kumtolea mfano yeye, si kama maana yeye anahusika, lakini amebeba majukumu. Nimwanunulia laptop na leo nawakabidhi ili kumbukumbu zao zote zikae mule. Kama haitoshi, katibu mkuu wa chama cha mpira huyu ni mwajiliwa, namlipa mshahara kila mwezi. Nataka database ikae vizuri. Hawa wanatumiana email baada ya mchezo kwisha. Yellow card zimetoka ngapi? Red card zimetoka ngapi? Na ile email inafanya inaingia kwa katibu wa TEFA. Naye nimemnunulia kompyuta mpya. Sitaki longo longo. Haya yote nayafanya, naamini naenda kuusaidia mpira, naenda kuisaidia serikali yangu ambayo ipo madarakani. Wakati mnazungumza eneo la mwisho, mlikuwa mnazungumzia wapo watiania, ikaonekana hakuna watiania, lakini wapo wapiga kura ambao hawa wote ni wapiga kura, na kuna wengine wana nafasi zao. Huyu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kama ni mwenyekiti amepita kwenye changamoto ya uchaguzi wa serikali ya mtaa. Semina iliyotoka hapa uende ukaifanyie kazi, sio kesho tena watu wanarudi huko wanakukuta unaendesha taasisi hiyo katika mizunguko ile ile ya rushwa, sio sawa. Lakini ni miongoni mwa wajumbe wa baraza la wadhamini. Huyu mwamba pia ni mpiga kura huyu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ile semina mlioitoa inayohusiana na uchaguzi, huyu naye anatakiwa aende akapige kura ya kusema huyu anatosha ubunge au hatoshi ubunge jimbo la Temeke. Dada yangu nikupongeze sana. Inawezekana tumetumia jiwe moja kupiga ndege wawili. Huyu bwana ni miongoni mwa wadhamini. Yeye ni mpiga kura tu ambaye anasubiri uchaguzi Oktoba aende akatiki. Kwa hiyo kama si hivyo, si yeye na wengine wote humu ndani tumetimia kwenye umri wa kupiga kura. Yule bwana mwenyekiti wa marefu, lakini huyu ni mwenyekiti wa chama fulani wilaya hii ya Temeke. Chama gani?
UPDP.
UPDP.
Temeke nzima tuko wanne.
Kwa hiyo hata maswali yake hebu yachukulieni kwenye mazingira hayo.
Hongera bwana.
Huyu bwana pia ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Huyu mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Lakini ninaye makamu wangu mwenyekiti. Huyu bwana naomba usimame wakufahamu. Huyu ni makamu mwenyekiti, ni afisa tawala wa timu ya Singida na ameshawahi kuwa kocha msaidizi. Kwa hiyo usajili wa Singida wa bwana Mwigulu wote kaubeba huyu bwana. Uko mikononi mwake. Naomba ukae. Ukiondoa hayo ili kuwaondoa kwenye eneo hilo la rushwa ya ngono na vitu vingine. Vurugu ni kubwa sana. Taasisi inafanya kazi vizuri sana, lakini mnazidiwa saa nyingine kutokana na vurugu, technicality, ujanja umekuwa mwingi mitandaoni, kuharibu ushahidi na vitu vingine. Kwa hiyo haya yote haya niwahakikishie TEFA tutasimama pamoja kama timu, tutashirikiana, tutayafanikisha. Niwatakie kila la heri na niwaombe ikiwezekana, kama mtapungukiwa senti ya chakula mimi nitagharamia, ikiwezekana muondoke baada ya mpira kuisha leo. Nawapenda sasa, baadaye na kesho.
Nakwambia sio rushwa hiyo.
Sio rushwa.
Sio rushwa wala sio chakula.
Fungue ligi yetu leo. Hii ni saa 7 na hakikishia kila mtu atapata chakula na atakula.
Na mechi